Rasmi, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kakaangu Hamisi Mwinjuma, kwa heshima ya adhana ningeomba tunyamaze kimya kidogo kupisha ibada hii ya adhana. Asante sana. Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa siku ya leo. Kwa kipekee kabisa nimshukuru sana mgeni rasmi, naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa Mbunge, lakini kwa kipekee tambue uwepo wa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji, tambue pia uwepo wa mkurugenzi wa sheria kutoka TFF kakaangu Boniface Wambura, nitambue pia Sabrina Msuya, mwakilishi kutoka SportPesa, wadhamini wakubwa wa klabu ya Young Africans, ndugu wajumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans, mwenyekiti wetu wa Transformation kakaangu mzee wangu Alex Mgongolwa, mwanasheria msomi kabisa, mzee wangu Mashauri, makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Young Africans, CEO, wadhamini wetu mbalimbali ambao wako hapa, wazee wetu wa klabu ya Young Africans na watendaji kwa ujumla, wanahabari pamoja na wageni, mabibi na mabwana, habari za mchana. Niwashukuru sana kwa kukutana hapa, lakini nikushukuru sana kakaangu Mheshimiwa Mbunge kwa kuacha majukumu yako. Najua leo kupitia wizara yako kuna jambo kubwa linaendelea kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa heshima ambayo wewe pamoja na waziri wako mlitupa, mkaona mgawane majukumu, jukumu la kujibu maswali yanayoendana na kamati inayotokana na wizara yenu litekelezwe na Mheshimiwa Waziri Dr. Ndumbaro, lakini hili jambo la ufunguzi wa ofisi za klabu ya Young Africans ulitekeleze wewe Mheshimiwa Naibu Waziri. Nakushukuru sana. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya jukumu moja la kuzindua ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo la klabu ya Young Africans iliyokuwepo hapa maeneo ya Twiga na Jangwani. Jengo hili ni heshima na kielelezo kikubwa kutoka kwa Rais wa awamu ya kwanza ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alifanya jitihada za kuhakikisha klabu hii inakuwa na jengo lake, kwa Kiingereza anaita club house. Na jitihada ambazo alizifanya 1971 za kutoa pesa iliyokwenda kujenga jengo hili kupitia kwa viongozi wa klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumwondoshea kabisa, amfanyie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asilifanye kaburi lake kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Dua hii tunamwombea mahsusi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Amani Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, Lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakaowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki